Habari gani mwanafamilia wa Together 9, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Wakazi.
Sawa.
E bwana, Wakazi ameweza bwana kuzungumza hapa kwa kiundani zaidi.
Sawa.
Ameweza kuzungumza hapa kiundani zaidi kuhusiana na hii video ya Gidi.
Sawa.
Sasa kwenye ile video bwana ya Gidi ya kwake Diamond Platnumz kuna bendera ambayo huyu Wakazi ameweza kusema kwamba hiyo bendera bwana ina historia mbaya sana kwa watu weusi wa Marekani.
Sawa. Sawa.
Unaona bwana, kwa wale tunaita kwa ufupi tunaita Black Americans.
Sawa.
Au sio? Yeah.
Manigas, manegro.
Maniga. Wanaita?
Manegro.
Sasa Wakazi bwana anasema kwamba kwenye hiyo video iko poa, kila kitu kiko poa, lakini Diamond alipokuja kubugi ni pale ambapo ameweza kuruhusu hiyo bendera iweze kuonekana kwenye video yake, kitu ambacho Wakazi bwana ameenda mbali zaidi na kusema kwamba inaweza ikamletea shida na ikaondoa kabisa kile kitu ambacho alikuwa amekidhamiria kwenda kimataifa zaidi, kwa sababu huenda baadhi ya watu wa Marekani mablack wakaanza kumtenga kutokana na hicho kitu.
Okay. Sawa. Okay. Sawa.
Kwa akadai kwamba ni kitu kidogo tu, lakini kinaweza kikaleta
Kitu ambacho sio.
kitu ambacho sio kwa msanii.
Sawa.
Sasa akaomba kwamba Diamond, ukiweza futa hiyo scene kwenye hiyo video yako ambayo inaonyesha hiyo bendera.
Sawa.
Unaona, anasema kwamba nilivyo sikia wimbo wa Diamond Gidi nikajua ameuita hivyo sababu ya wa Niger, na honestly nili feel like ni kitu kikubwa ambacho hata Burna Boy anaweza akafanya. Ila nilivyoona video na kuona ile cowboy theme, nikasema au ndio maana ni Gidi as in Gid Up. Anasema na kiukweli kala ya kwamba color palettes za video ni hatari sana.
Okay.
Ila nimekuja kushtuka kuona ile Confederate flag hapo juu. Hiyo bendera kwa Wamarekani ni ina historia ya kibaguzi na mtu yoyote anayeitumia lazima atawachafua Black Americans.
Sawa.
Sijui ni nani aliyesuggest iwekwe kwenye video yako, ila kiukweli haikuwa idea nzuri. Najua tunataka ku break through kimataifa, ila ni muhimu kuwa tunajaribu kujifunza kacha za watu na kuelewa vizuri, hasa pale ambapo tunaanza kuazima vitu vyao na kuweka kwenye kazi zetu, tusije tukaingia cha kike.
Sawa. Kwamba unazima vitu vyao kuweka kwenye ngoma zetu, maanake kwenye utamaduni wetu, kwamba hii hapa ina madhara gani.
Bila kujua kwao au ina historia gani kwao.
Unakuta Mondi alikuwa ajui, si ndio hivyo?
Yeah.
Kifupi ni nahisi alikuwa ajui. Kama ingekuwa anajua hivi, unajua kwamba hiki hapa kina madhara, ingekuwa hivi na hivi story yake, yani watu weusi wakiona hivi wana mind sana. So hapa mna. Mondi akasema mnabadilisha. Kwa huenda alikuwa afahamu, akawa amejikuta au mazingira yale, yani kwamba zilikuwepo tu yani pale pale nini, labda yeye tu amefika tu location pale akafanya kazi nini, baadaye anaondoka hapo pana fani pako fresh.
Kwenda.
Okay? Ila Wakazi anasema kwamba unawachafua ma Black America.
Anasema Diamond, pasipo kudhamiria au kujua unaweza kujikuta connection yake, anaweza kujikuta connection yake yote ya Marekani akaipoteza kwa kitu kidogo tu, kwa kitu kidogo sana kama hicho kibendera. If possible, unaweza ukaedit the video au kuombea wasione na wasizingatie. Maana frankly speaking, market kubwa bado ni huku kwetu ambako hatujui wala hatujali. Ni ushauri tu, mimi ni I'm just a messenger.
Ameleta tu ujumbe. Amekuletea tu taarifa kwa kama unaweza Diamond kulingana, kwa sababu mshikaji si mshikaji yuko mambele kule Marekani, nilikuwa anajua Wakazi anajua kwamba huku Marekani pako hivi na hivi na hivi, kwa hiyo inabidi Mondi ufanye hivi kuweza kuweka mambo sawa, Wakazi kama Wakazi.
Huyu hapa anasema kwamba wacha nikwambie kitu kimoja, kama umeweza kuiona wewe, hizo ni comment sasa. Anasema kama umeweza kuiona wewe Wakazi, basi hata watu wengine pia wataona. Ni swala la kuedit tu, kwa sababu kila mmoja anafanya makosa.
Okay.
Kama tayari umeshaiona,
Kwa sababu huyu hapa amesema kwamba unaweza ukaedit au ombea watu wasizingatie au wasione. Sasa kama wewe mwenyewe umeshaiona, manake hata watu wengine
manake waombea watu wasi, yani nikoja labda waombe labda wasiiondole
kwamba au kwamba unaweza ukaedit za video au kuombea wasione au wasizingatie. Kwamba wako kaliaje.
hapo kazi sana. Lakini mimi kwa kweli mimi kwa video niliangalia sikujua chochote.
Sasa wewe ulikuwa unajua maana hiyo nani?
Nilikuwa sijui, yani hata nilikuwa sijui. Yani hata niona tu, alafu yani kwanza unajisikia kanavyopita ni chapu tu kadogo tinche kanatoka.
Kadogo sana mno.
Lakini kumbe kuna watu ambao wanafuatilia hatua kwa hatua. Labda ndio wasanii wenzake, labda unakuwa unasema unacheka hapa hii, unajua kuna wale wa hivyo. Unacheka pale ufanye hivi, maana yake hapa inakuwa inatakiwa uwe unaenda unafanya hivi. Ah, alafu kini nini? Unakuta wasanii ambao wanataka kuchukua na wenyewe baadhi ya vitu ndio wanafuatiliaga sana, lakini si unaangalia tu, unamwangalia dem yule na katika nini na mwendo, kuna angalia tu wawili, mwanamke na mwanaume, Diamond na wale madada hivyo.
Unasema kwamba only fact bro, Webiro anasema kwamba utajiri uendane na elimu itasaidia kutopunguza njia za utajiri mkubwa. White supplements ni alama mbaya sana, alama mbaya sana kwa Black Americans.
Kwani maniga ambayo yako mambele hayo. Ah, hatari sana.
Sasa kwamba nakumbuka video moja sijui Alikiba Mr Blue amevaa eti kama Hitler. Hii nimeona mara nyingine tena. African artist doing things in videos na hawajui maana yake. Sasa kwamba Blue na Qboy Msafi walivaa swastika. Anasema ignorance is a problem. Mwingine kwamba tatizo ni madirector jamani, yani wana copy na kupaste vitu. Ukuta katoa kwenye movie moja ya Cowboy. Diamond ukute hata alikuwa ajui chochote maskini. Yeye kazi yake ni kuimba tu. Ila kweli director alicheki hii bendera safi.
Kwa sababu director pia anaelekeza fai kwamba cowboy nini fresh anafaa.
Sasa kwamba inawezekana huko sahihi, ila as artist sisi ndio tunatoa final go ahead ya kazi kutoka, then team should know na wafanye bera. Kwa sababu kwamba big up sana brother, umeleta ushauri mzuri sana, amekuelewa Mwambino. Mwingine anasema kwamba well said brother, kuna mbwa bado hawataelewa, wanadhani kila kitu ni chuki.
Okay.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.